Mpe maiki. Kumbe Yesu alichukuliwa akaenda wapi?
Juu
Alienda wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Umejibiwa?
Sawa.
Haya, uliamini injili ambayo tumehubiri? Kwa hivyo Sabato tutakuwa naye kanisani.
Ndio.
Haya, Mungu akubariki.
Wale waliopo.
Haya, hapo ulipo. Karibu sana. Mwingine mwenye swali? Haya, mpe huyu ambaye ametangulia. Habari yako?
Mzuri.
Naitwa Ndasha.
Mimi naitwa Grado.
Glado.
Hey.
Swali yako?
Swali yangu iko katika Matthew 12 verse 5.
Ndio. Anasema
Inasema,
12:5 Mathayo.
wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia?
Ndio. Haya, mpe. Uliza swali.
Swali yangu ni hii. Hawa makuhani ambao wananajisi Sabato siku ya Sabato wanainajisi namna gani?
Walikuwa wanapika mkate. Mkate ulikuwa unapikwa siku ya Sabato.
Hawa makuhani.
Ndio sababu wamesema hivyo hivyo.
Okay. Si unipatie maandiko.
Unajua kwani mkate huu ulikuwa unapikwa, walikuwa wanapika lini?
Yeah?
Walikuwa wanapika lini makuhani mkate kwa hekalu?
Biblia hiyo iko kwa Walawi, wewe nipe tu maandiko isomwe, yani unisaidie.
Sasa hata kama iko kwa Walawi, unajua mimi nakurahisishia kwa sababu naona mtu ambaye amesoma Biblia.
Yeah. Yeah. Okay.
Sikuwa naongea na, kama ningekuwa naongea na watu wengine ningekuwa ni mambo mengine.
Okay.
Sasa nimerahisisha tu kwa sababu ya watu wengine.
Nimeshukuru basi. Sasa swali lingine yenye nataka unisaidie. Angel Michael unamtambua kama nani? Malaika Mikael.
Ni Yesu.
Yesu.
Ndio.
Hiyo iko sawa hiyo. Ingine tena iko katika John 20 verse 22. Hebu hapo pia nisaidie.
Inasema naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Oh, sasa hii kitabu hii kulikuwako na kasoro ama iko sawa? Kwa sababu hujasoma yote, soma yote.
Akiisha kusema hayo akawavuvia Roho Mtakatifu, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Basi inasema akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa.
Mwalimu, hiyo kitabu ndio inanisumbua peke yake, fafanua hapo tu.
Iko sawa kabisa kwa sababu wewe ile kitu ambayo Yesu anasema wewe unapomsamehea mwenzako. Unajua anasema unapomsamehea mwenzako na wewe utasamehewa.
Yeah.
Alafu kama mimi umenikosea mimi, kabla hujaenda kuomba Mungu msamaha, unapita kwangu.
Yes. Yeah. Yeah.
Sababu umenikosea mimi.
Wewe.
Kwa hivyo unaniomba msamaha.
Yeah.
Alafu unaenda kuomba Mungu msamaha.
Yeah.
Lakini kama ni jambo umelikosea Mungu, hiyo unapita unaenda unaomba Mungu msamaha.
Yeah. Msamaha.
Na wewe sasa kwa sababu mimi nimekukosea, nikija kwako nikuombe msamaha, unaonekana na wewe umfanyaje?
Ah. Ah. Nikusamehe.
Unisamehe.
Okay.
Maana wewe ukikataa kunisamehea, na wewe hautasamehe.
Yeah. Mbinguni ya. Haiko sawa.
Mungu akubariki. Mwingine mwenye swali?
Niko hapa, niko hapa.
Habari yako?
Niko fiti sana.
Naitwa Ndasha.
Oh, mimi naitwa Young. Sasa ningependa kusema hivi.
Swali.
Swali yangu ni moja.
Uliza.
Nimesikia ukisema Mungu, hakuna Mungu Baba, hakuna umesema Mungu Baba.
Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ni wangapi ndio wako? Unajua hapo inanichanganya.
Hiyo mimi najua inakuchanganya kwa sababu pengine umezoea kusikia hivyo. Na kwa sababu umezoea kusikia hivyo, ukisikia mtu anapinga hiyo unashangaa. Hiyo ni fundisho liliingizwa kwa akili ya watu la uongo. Hebu mbe usikie hiyo.
Tuko
Hebu sikia kwanza Biblia ikisomwa. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndio. Hebu mpe maiki. Hiyo andiko vile limesomwa. Ukiulizwa Mungu mmoja ni nani, utasemaje?
Mungu mmoja ni aliye Baba.
Si ndio imesema hivyo? Aya, mtu mwingine akija akwambie Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Na hiyo Biblia imesema Mungu mmoja ni Baba.
Lakini nasikia
Ungenijibu swali kwanza. Alafu unajua tukienda zamu kwa zamu tutasaidiana.
Oh.
Lakini nikiongea na wewe unaongea. Na kama nikiuliza kitu ujibu na unakimbia inakuwa sasa hatusaidiki. Sasa nasema hivi. Biblia imesema kwetu sisi Mungu ni aliye
mmoja hai.
Mpe arudie andiko. Usiseme ile iko kwa akili yako. Tunasoma andiko alafu tuna nakuuliza na kuhoji kwa andiko yenye tumesoma. Soma andiko, inasemaje?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mpe maiki. Mungu ni mmoja tu aliye
Baba.
Sasa mtu mwingine akija akwambie Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho. Na Biblia imesema Mungu mmoja ni Baba. Nani atakuwa mkweli?
Ni huyo mwenye anasema Mungu mmoja aliye Baba.
Haya basi, aendelea sasa na swali yako.
Sasa nasikia pale mwanzo wa dunia palikuwa na neno, na hiyo neno hiyo ndio inanichanganya. Hiyo neno nasikia ilikuwa roho, na hiyo roho yani nasikia palikuwa na neno, na neno ilikuwa nasikia ilikuwa Mungu.
Hebu mpe maiki moja moja Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Si ni hapo? Si ni hivyo?
Ndio.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa kwa naye neno alikuwa Sawa eh?
na neno, Mungu, Mungu.
Huyo neno ni Yesu. Sawa eh? Na Yesu alikuwa kwa Mungu. Na Yesu ni Mungu. Tuko pamoja eh? Sasa mpe asome 14 ndio uweze kuelewa vizuri.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ndio.
Nasi tukaona utukufu wake wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Kama utukufu
wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli.
Ndio maiki. Kumbe huyo neno aliyefanyika mwili ni mwana pekee atokaye kwa Kwa hivyo mwana anafaa kuitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa nani?
Baba. Wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini ukiulizwa Mungu mmoja nani? Ni Mungu ambaye ni baba wa huyo mwana. Si ndio? Umeelewa?
Sasa haipaswi tuseme Baba Mungu, Mwana, Roho.
Hapana, Yesu anafaa kumuita tu mwana wa Mungu. Ukimuita Mungu mwana anakuwa Mungu mwingine.
Sasa.
Lakini ukisema ni mwana wa Mungu na ana uungu, inaingia vizuri. Kwa mfano wewe ukizaa mtoto, si wewe ni mwanadamu? Na mtoto wako ni mwanadamu. Wewe unaweza kuita huyo mwana wako, mtoto wako umuitage mwanadamu ama utamuita mwanao?
Mwanangu.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo hata kama ni mwanadamu kama wewe, atabaki kuwa mwanao milele, si ndio?
Safi, nimekupata.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu milele, hata kama ana uungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, haimgeuzi anakuwa Mungu na batu.
Milele
Anakuwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu kwa kuzaliwa, sawa?
Safi sana.
Lakini fundisho la utatu linafanya kuwa wawe Mungu tatu, ambaye Mungu anasema hiyo ni vibaya. Fundisho la utatu ni fundisho la uongo kabisa. Haya, wape hawa wamepanga laini hapo. Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Paulus.
Una swali gani?
Swali langu ni kuhusu ubatizo.
Ubatizo.
Yeah.
Haya, ubatizo ina shida gani?
Ningependa kujua ubatizo halisi katika maandiko matakatifu ni upi?
Ubatizo halisi.
Kulingana na maandiko.
Haya, mpe huyo. Kwanza nipe 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Mpe maiki kwanza. Yesu anasema tujifundishe kwake, si ndio? Kwa hivyo vile Yesu alibatizwa, huo ndio ubatizo wa kweli.
Yes.
Haya, mpe tuone alibatizwaje. 3:16 Mathayo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Aha. Mpe maiki. Kumbe Yesu alibatizwa, alipomaliza kubatizwa akapanda kutoka wapi?
Majini,
Kwa hivyo alikuwa juu ya maji ama ndani ya maji?
ndani ya maji,
Kwa hivyo ubatizo wa kweli ambaye Yesu alibatizwa naye ni kuingia ndani ya maji, sawa?
ya maji.
Kwa hivyo ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo wa kweli. Kama hujazamishwa kwa maji, hujabatizwa.
Koni.
Wewe umezamishwa?
Mimi nimeshazamishwa ndani.
Umezamishwa eh? Kuna wengine wananyunyiziwa maji kwa kichwa.
Ndio sababu.
Huo si ubatizo. Mwalimu wa agriculture alituambia inaitwa irrigation. Ukinyunyizia mboga maji, unazibatiza ama unazifanyia irrigation? Si ni irrigation?
Yeah.
Ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji.
Kuzamisha ndani.
Umeelewa?
Naelewa.
Una swali lingine?
Uko nalo.
Uliza.
Katika maandiko Ufunuo wa Yohana, kuna mahali ambapo Yohana ameandika kitabu akiwa katika kitabu cha Patmos, kisima cha Patmos, akiwa akiandika mambo ya makanisa saba na wajumbe saba.
Makanisa saba ndio.
Ningependa kujua inamaanisha nini kuhusu makanisa saba na wajumbe.
Makanisa hizo ni vipindi. Ni vipindi saba ambazo kanisa la Mungu litapitia mpaka siku ya mwisho. Maana Mungu ana kanisa moja, hana kanisa saba. Lakini hilo kanisa lake saba litapitia hizo vipindi saba. Umeelewa? Hiyo ndio maana yake. Mungu hana kanisa saba, Mungu ana kanisa moja. Sasa hilo kanisa lake moja linapitia hizo vipindi saba. Unaona eh?
Ya, katika hiyo maandiko ya kitabu cha Ufunuo hiyo, kuna mahali penye katika kanisa la mwisho inaitwa Laodikia.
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 Kanisa la Laodikia kwanza haliwezi kuwa kanisa la Mungu.
Yes.
Kwa sababu kanisa la Laodikia Yesu yuko nje. Hebu soma hiyo 3:17 Ufunuo wa Yohana. Kanisa la Laodikia Yesu hayuko ndani, ako nje. Litakuwaje lake? Na ako nje. Anagonga gonga. Anasema fungueni niingie. Hebu soma tusikie.
Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge.
Ndio. 19. Nasimama mlangoni nabisha.
Inasema katika 20, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Ndio. Mamaiki. Katika kanisa la Laodikia Yesu yuko ndani ama ako nje na wamefunga mlango?
Yes. Ako nje anabisha.
Ukiona mahali mtu anabisha, mlango iko open ama imefungwa?
Imefungwa.
Kwa hivyo kwa kanisa la Laodikia
Imefungwa.
Yesu
Iko nje.
yuko nje. Kwa hivyo usije ukakaa hapo ndani.
Swali langu
Ukisikia tu kanisa la Laodikia, hiyo tabia yao iko hapo. Wanadhani ya kwamba wana ukweli na hawana. Nasema wanafikiri ni matajiri na kumbe ni maskini na ni vipo.
ni bovu.
Umeelewa?
Naelewa.
Asante. Una swali lingine?
Swali lingine katika Ufunuo na nukuu, kuna mahali ambapo wakati tumeanza huu mkutano hapa, nilisikia mafunzo kuhusu mambo ya the mother harlot and
Ndio. Huyu mwanamke kahaba.
mwanamke kahaba na mabinti zake, yamaanisha nini? Ningependa kujua mwanamke kahaba ni nani na binti zake ni nani?
Mwanamke kwanza tuliona anawakilisha kanisa.
Yes.
Sawa eh? Na huyu mwanamke ambaye anaitwa kahaba, hebu mpe huyo nikuonyeshe. 16:32 Ezekieli.
Inasema 16:32 inasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni ya mumewe.
Inasemaje? Ezekieli. Inasemaje? Badala mbe maiki. Kumbe mwanamke msinivu ni yule anaenda kwa mwanaume mwingine, anaacha mumewe.
Amen.
Kanisa limeolewa na Kristo.
Yes.
Sasa kanisa kahaba badala liitoe mafundisho kwa Kristo linatoa hii nje. Hiyo ndio maana ya kanisa kahaba. Watoto wake ni wale ambao wanakula chakula kutoka kwake, mafundisho yake ndio wanayo.
Yes.
Ambapo tuliona kanisa hili kahaba linabebwa na mnyama ambaye ni serikali ya Kirumi.
Yes.
Kwa hivyo hili kanisa ni Katoliki. Sawa eh? Mafundisho mengi ya Katoliki hayako kwa Biblia, wanatoa nje. Na mafundisho yao ya kwanza ni Sunday worship na Trinity. Hiyo fundisho la utatu. Ukiona mahali popote kuna ibada ya Sunday, ujue ni watoto wa Katoliki. Unaelewa? Mtu yote anaenda kanisa Sunday ni Mkatoliki tu.
Swala langu la mwisho, kulingana na vile mimi nimekaa katika mambo ya dini,
Ndio.
Na naposoma Biblia huwa napata na Biblia tofauti tofauti, wakati unapata huyu anasoma Biblia inaitwa King James, inaitwa Gideon and whatever. Biblia halisi ambayo ilikuwa ya manabii ambayo walinenea wakaandika hiyo maandiko takatifu ni Biblia ipi ambayo lazima?
Sasa Biblia iko ambayo ni ya Greek na Hebrew, ambayo kwanza utajua kuisoma.
Yeah. Ndio.
Na tena inauzwa pesa mingi, huwezi kuinunua.
Ndio.
Sasa ile kitu iko, hizi tafsiri ambazo ni Good News, King James Version, tunalinganisha hili na hili ili tupate ukweli.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, unaweza soma Kiingereza mahali, alafu ukisoma Kiingereza mahali ingine unapata imeingiana vile inatakikana.
Yeah. Yeah.
Unaweza soma Kiswahili upate haijatoa point ambayo inafaa. Unasoma Kiingereza, lakini ukipata King James Version, old King James Version, sio hii new, old King James Version iko gaigai.
Yeah.
Sawa eh? Lakini ni vizuri kuwa na Biblia tafsiri mbalimbali ili unazisoma, unalinganisha hiyo na hii na hii na hii, unapata ukweli vile ulivyo. Kwa sababu hizo ni tafsiri tu, ni watu ambao wametafsiri. Lakini ile ambaye kabisa kama uliouliza ni Greek na iko na Hebrew, utaweza kusoma hiyo?
Yeah.
Si lazima utafsiriwe.
Au lazima
Sasa ukitafsiriwa unakuwa na tafsiri mbalimbali.
mbalimbali.
Hiyo ndio jibu zuri.
Swali la mwisho,
Naam.
katika Biblia kuna mahali penye wakati Yesu alikuwa akisulubiwa msalabani, alipo akata roho yake, katika maandiko inasema kwamba pasia ya hekalu ikatika.
Ya hekalu ikakatika. Ndio.
Ilipea nani uhuru wakati ya pasia ikatika? Kwa sababu kulingana na madhehebu ya kisasa wanasema hiyo pasia ilipokatika ilipeana uhuru fulani.
Ilipeana uhuru ya kwamba ilikuwa mwenye dhambi.
Yeah. Yes.
Ilikuwa mwenye, unajua hiyo hekalu ilikuwa na sehemu takatifu na takatifu mno.
Yeah. Yes.
Na katikati ya takatifu na takatifu mno hiyo pasia ndio ilikuwa imezuia.
Ndio.
Sasa ilikuwa wewe mdhambi ukija unampea, unawekelea mkono wako kwa ile buzi ambaye inabeba dhambi yako.
Yeah.
Sawa eh? Alafu kuhani anachinja. Kwa hivyo ilikuwa unatumia kuhani ndio kuhani afike kule patakatifu ambaye kulikuwa na kiti cha rehema ambacho amri za Mungu zilikuweko. Sawa eh? Sasa hapo katika hiyo amri za Mungu ziko ndio kuna kiti cha rehema ambaye ni Mungu anakalia. Sawa eh? Sasa mwenye dhambi alikuwa anatumia kuhani ndio kuhani aende. Sasa wakati Yesu aliposulubiwa huyo kuhani akaondoka. Sawa eh? Sasa wewe ambaye ni mdhambi unajipeleka kwa Mungu direct. Sasa utakikani ati saa hii ati una dhambi unaenda kwa mchungaji ati akuombee ndio Mungu asikie. Wewe unafaa kujiombea, Mungu anakusikia tu. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Hiyo ndio sababu ya ile pasia kukatika kwake. Uko na uhuru wa kujipeleka kwa Mungu. Hakuna mtu yuko hapa katikati apita kwake ndio uende kwa Mungu. Umeelewa?
Hayo tu ndugu yangu ambayo nilikuwa nayo, na Mungu akubariki pia.
Asante, Mungu akubariki. Nawe pia. Mwingine mwenye swali? Ayampe huyo mwingine. Wale walikuwa hapa jana usiku walienda wapi? Na ndio walisumbua jameni, mpaka wakafanya tusifundishe leo. Mpaka wakafanya tusifundishe leo. Tukaweka leo iwe siku ya maswali. Na tulikuwa tumeweka Friday, tulikuwa tumeweka Thursday na Friday. Si Thursday ni kesho. Hawa watu kama wananisikia mmetukosea. Kwa sababu hamkuja kuuliza swali na mlitufuruga jana usiku hapa. Haya, mbe Mike, habari yako?
Mzuri.
Naitwa Ndacha. Wewe?
Mimi naitwa Simon.
Ongea na nguvu.
Naitwa Simon.
Simon, kuna swali gani?
Yeah. Mimi nilikuwa nauliza hawa watu wenye wamesimama mbele yako hawa wanatafuta Mungu zaidi, lakini kanisa imewapotesha kwa sababu huyu anakuja na yake, yule anakuja na yake, sasa wanashindwa watapata nani?
Ndio.
Nikiona Waislamu wako na umoja
Waislamu wako na umoja.
hapa hivi, nikiona ni msikiti ni moja, ingine iko town. Na ukiona hapo katikati ya hiyo msikiti, ukiona kanisa yenye zimezunguka ni kanisa ni nyingi sana. Unaweza pata mtu anaruka hii kanisa akienda kwa ingine. Hiyo inamaanisha sisi Wakristo hatuna umoja. Na kitu nilikuwa ninauliza ni hivi.
Nyinyi naona Mungu amewajalia mnajua ukweli na mnasema kupitia kwa Biblia.
Ndio.
Na kuna mahali kwa Biblia inasema pia ukiona ndugu yako amepotea, unaweza mshika mkono, ameanguka, unamshika mkono, unamrejesha na unachunga pia wewe usifanye namna gani?
Unamrejesha. Usije ukazama.
Usikazama. Kwa sababu nyinyi watu wa Sabato, kama mnajua kweli, mko kwa ukweli na ni ukweli kulingana na vile ninasikia mahubiri yenye mnahubiri.
Ndio.
Kwa sasa inatokea kwa Biblia.
Ndio.
Kwa nini msijaribu mtafute hawa watumishi wa kanisa hizi zingine? Alafu mwaongeleshe, mwafundishe Biblia vile mnatuambia hivi. Mwambie tafadhali msifundishe watu kwa njia ile haiendi sawa sawa.
Sasa utaenda kwa duka ya mtu ukafungie mtu duka yake na ni biashara.
Na huyo
Hawezi kubali. Ndio unaona tumeweka mkutano kama huu hadharani waje. Si unaona wanakataa? Ukienda kwake sasa uende kwa kanisa yake. Mwambie sasa wewe mbona unafundisha watu uongo? Hata atakufunga hata jela. Kwa sababu hiyo ni duka yake hiyo. Alafu kitu kingine usiseme Waislamu wanaelewana. Ndio unaona, si unaona kuna nchi ambaye ni Waislamu tupu na wanapigana. Kwanza wanalipuana na mabomu. Kuna Waislamu madhehebu 72 ambaye hawaelewani. 72, madhehebu 72. Na hawaelewani tena, wanapigana vibaya sana. Afadhali sisi Wakristo tuko na madhehebu la tupigani. Wao wanapigana kabisa, wanapigana kabisa. Unaona? Kwa hivyo Waislamu wana madhehebu. Sasa tukija katika madhehebu ya Wakristo, madhehebu ya Wakristo ile tunafanya, tunakuja tunafanya mkutano kama huu, tunayaigilia kwa hoja. Alafu tunawaambia kujeni mujibu maswali. Sasa wakilemewa washirika wao wakikubali ukweli, ndio tunakuja tunaungana na wao. Wanatoka huko. Biblia inasema hata Yesu wakati alipokuwa anahubiri alikuwa anawaambia washiriki, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kiongozi akifuata kipofu akifuata kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo wale viongozi hawawezi kukubali kuachilia washiriki, lakini washiriki tunaweza kuwafundisha wakatoka. Hiyo ndio maana tunafanya hivi. Asante kwa kufikiria hivyo, lakini ni jambo liwezekana. Lakini kuhubiri watatoka tu. Tunaona wengine wanasema nimetoka, nimetoka. Si unasikia?
Na unasema Sabato ndio nataka na mtu wa kuwa na shida.
Sabato ni siku ya Mungu.
Na sasa sisi wengine unajua tumelelewa na wazazi, tumepata wakienda nini? Sunday.
Wakienda Sunday. Ni kweli hata Mungu anajua hivi. Lakini sikia vile Mungu anasema. 3:17 Matendo. Mungu anajua mlilelewa mkapata uongo. Lakini ukijua ni uongo unatoka kwa uongo. Si ati ukae hapo kwa uongo kusema nililelewa hapa. Ukijua ni uongo unatoka. Ni Mungu, sikia.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu,
Ndio. Sikia. Najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu,
kama na wakuu wenu walivyotenda.
kama na wakuu wenu walivyotenda. Sasa soma mstari wa 20.
Tubuni basi mrejee,
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
ili dhambi zenu zifutwe.
Si ati ya kwamba mtakaa hapo. Ndio unaona Mungu anatuma wajumbe wawafundishe ili mrejee, ili dhambi zifutwe. Umeelewa?
Sasa unajua tu kuna korogeka kidogo juzi, kuna wengine walikuja wanasema ni the prophet nini hivyo, watu wanafuata.
Unajua mtu ana uhuru, kila mtu ako hapa ana akili zake na ana masikio. Hakuna mtu tutalazimisha. Wewe ukitaka kufuata hao, hebu mpe usikie. 14 15 Methali. Mtu akukoroka ni mjinga tu.
14:15.
Methali.
Mjinga huamini kila neno.
Mjinga Mjinga huamini kila neno. Lakini kama una akili zako, ile injili tumeipeleka hapa na ushahidi ambao tumeutoa, ndugu yangu huwezi kukorogeka. Wewe abadan.
So, okay. Na unawezekana unaweza hiyo Sunday Saturday unaweza kukaa tu nyumbani usome, kwa sababu imesema unaweza kuwa una Biblia inasema unaweza starehe.
Ukae nyumbani peke yako.
Nikae nisome Biblia tu nikae.
Mpe huyo 10:25 Waibrania.
Inasema 10
Inasemaje?
25 Waibrania.
Inasema hivi.
Inasemaje?
10:25 Waibrania.
Yeye anasema akae nyumbani kwake tu asome Biblia.
Wala tusiache Kukusanyika pamoja.
kufanyaje? Usikae peke yako kwa kusanyiko.
Asante.
Asante, Mungu akubariki. Aya, Mike, habari yako?
Nzuri.
Naitwa Ndasha.
Benja.
Benjamin. Benja, una swali gani?
Nilikuwa nauliza pastor. Katika hii Biblia ambaye nyinyi wa Kristo.
Kwani wewe ni nani?
Mimi sijaokoka.
Kwa hivyo wewe si Mkristo?
Yaani bado.
Aya, uliza swali.
Kwa Biblia kuna mahali imeandikwa ya kuwa usihukumu, usije ukahukumiwa. Tutaamini dini gani nzuri ikiwa wewe naye kama wewe naye unahukumu wale wengine, utaamini yako aje ya kwamba ni ya ukweli?
Mpe huyo 31:9 Methali.
Inasema.
Inasemaje?
31:9.
Methali.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Fumbua kinywa chako.
Ati?
Fumbua kinywa chako. Hukumu kwa haki.
Mbabaiki. Kumbe unafaa kuhukumu kwa
Na sasa utajuaje ya kwamba wewe naye unahukumu kwa haki?
Si ninatumia maandiko. Kuna kitu ambaye sijathibitisha ninasoma.
Wewe unasema ya kwamba watu hawapaswi kumwamini Yesu Kristo. Na mbona unaamini Biblia na Biblia?
Sasa wewe pea mtu mwingine mic.
Kuuliza hii pembe ya hapa
Wewe hata hujasikia.
Hebu ongea hata wewe uko hapo. Hii pembe ni ya nini? Hebu tuulize.
Hebu mama kuja pale, hebu enda kaa pale nikufundishe. Idia teremkia hapo. Ndio nakupea, teremka. Sile microphone pale inatumika pale. Sasa unasemaje uteremki? Teremka hapa mama. Haya, mpe huyo. Mpe ateremke tu vizuri tu. Teremka tu mama nikusaidie. Wacha tushughulikie huyu mama kwanza. Mama kaa. Na twende kwa utaratibu. Haya, mpe maiki. Habari yako?
Mzuri, nimetaka.
Kwanza habari yako.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Dasha.
Hata mimi naitwa Mama County.
Mama County.
Mama Juma.
Sasa Mama County una swali gani?
Niko na joma samaki lote nimeuliza. Hii Wakristo wamekuja hapa wanatoka wapi?
Wakristo gani?
Hata wewe.
Sisi tumetoka Nairobi na sisi ni wajumbe wa Mungu.
Na naona pete hapo ya sijui ya nini, sijui ya mtu, sijui ya nini.
Hawa hapa tumekuwa tukisoma, wewe huku kuweko. Hawa wote walikuweko.
Yes.
Hii ni Biblia ambaye Mungu ametumia mifano.
Nani iko juu kama mwanaume hivi?
Huyu ni mwanamke ambaye Biblia inamueleza. Mpe huyo sikie ikisomwa. Ufunuo 17 mstari wa 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Fungua huyo mama aone unasoma wapi. Si lazima aone, ukifungua tu hivyo ukisoma anaelewa.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Sasa mama, ile kitu utafanya ni usikilize. Asikiliza sasa.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Huyu mnyama amejaa majina ya makufuru.
Mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Huyu ana vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu.
Ndio.
Na kito cha thamani na lulu.
Maliza.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo, na machukizo Na machafu ya usherati wake.
kilichojawa ya nini? Na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Nani?
Babeli mkuu, wa makahaba machukizo ya nchi.
mama na Huyu ni mama wa makahaba wote. Umesikia mama?
Nikuulize maswali. Nimekuuliza huyo mtu mwenye amekaa katikati, huyo mama ni anaitwa nani huyo mnyama?
Huyu mnyama kwa mujibu wa Biblia, mnyama anawakilisha nini? Mpe maiki. Danieli 7 mstari wa 23.
Danieli 7:23. Unasemaje?
Nasema akanena hivi.
Akanena hivi.
Huyo mnyama wa nne.
Sikiliza mama. Unasikia eh? Mnyama wa nne anawakilisha nini?
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Mpe maiki. Mama, huu ni ufalme wa nne.
Na sasa mfalme wa kwanza yuko wapi kwa duniani?
Unaitwa roho. Twende pole pole. Twende pole pole.
Yes.
Huu ni ufalme wa nne unatawala.
Na wa kwanza yuko wapi, anaitwa nani?
Eh?
Wa kwanza.
Wa kwanza anaitwa Babeli, ndio huyu.
Hiyo simba.
Hii simba huyu. Huyu simba anafananishwa na utawala wa kwanza.
Ya pili.
Unaitwa Babeli. Huyu naye ni ufalme wa pili ambao unaitwa Medo-Persia.
Ya pili.
Huyu Medo-Persia.
Medo-Persia. Iko kwa kitabu gani? Mimi ile kitabu najua ni wa Filipi ile mstari wa 4 inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu.
Kwa hivyo utaki nikufundishe hii? Utaki nikufundishe hii?
Msisumbukane kwa neno lolote, bali katika Bwana.
Unataka nikufundishe hii ama utaki?
Hapo naogopa bro, pole sana.
Haya, asante. Alafu ujue, hebu nisaidie 6:9-6 Wakorintho wa kwanza.
Inasema 9:6 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje? Safi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawaturithi ufalme wa mbinguni.
Hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawaturithi ufalme wa mbinguni.
Hata waasherati
Inasema wala waabudu sanamu,
ndio, hata waabudu wa sanamu hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala wazinzi,
Hata wazinzi hawatarithi ufalme wa Mungu.
wafiraji,
Hata wafiraji hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala walawiti,
Hata walawiti hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala wevi,
Hata wevi hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala watamanio,
Hata watamanio hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala walevi
Hata walevi hawatarithi ufalme wa nani?
wa Mungu.
Hata ukariri adi na wewe ni mre, hakuna utarithi nini?
Andiko, na wewe ni mlevi, ufalme wa Mungu.
Haya, mpe huyu. Habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Peter.
Peter, swali yako?
Kuna swali moja peke yake.
Uliza.
Tunaenda upande ya pasia
Kupasuka.
kupasuka kwa hekalu. So hapo hivyo ndio imesemekana Wakristo wa makanisa wa saa hii.
Nani alisema?
Imesemekana kuwa ati wakati hiyo pasia ilipasuka, hiyo ndio wakati walipea watu uhuru wa kuhubiri. Na nikiona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:30 kuanzia 30 mpaka 35, kuna mahali Biblia inakatasha kina mama wasihubiri.
Hakuna mahali Biblia inasema wamama wasihubiri kwa hiyo Biblia. Na kama una andiko inasema wanawake ama wamama wasihubiri, itoe. Hiyo inasema tu wanawake wanyamaze katika kanisa. Haisemi wanawake wasihubiri. Mpe usikie kama haisemi hivyo. 14:34.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Mpe maiki. Kuambia wanawake wanyamaze ni kusema asihubiri.
Ndio hapo maana imesemekana wakati hiyo pasia ilipasuka walipewa uhuru wa kuhubiri.
Hakuna mahali nasema ati wanawake pasia kupasuka iliwapea uhuru kuhubiri. Lakini ile andiko linasema wanawake wanyamaze katika kanisa, si ndio? Mwanamke kuhubiri hajakatazwa. Kile mwanamke amekatazwa ni kuwa mchungaji up to date mpaka saa hii. Ukipata kanisa yoyote iko na mwanamke anajiita bishop, uende kama risasi.
Ni hayo tu.
Uende, hiyo si kanisa. Hiyo ni business ya mtu. Huyo ni kama ni mlevi. Chakari. Si ndio? Si ni mlevi huyo? Kama huyu. Achana naye. Haya, mwingine mwenye swali. Wakati pombe itaisha utakuja kuuliza swali. Sasa hii ni pombe itauliza, si wewe. Mwenye swali, kuna mtu ambaye unaweza huyu ulevi wake umepita kiasi. Huyu hata tuwezi elewana na yeye hapo. Lakini kesho akija akiwa soba sawa. Tuko tu hapa kesho. Wenda ulale ukule sima ulale. Hapana. Huyu ni pombe itauliza. Haya, mwingine mwenye swali, wale walikuwa hapa jana usiku walienda wapi? Wale walikuwa hapa jana usiku walienda wapi? Kwa hivyo kwa sababu leo tumechukuliwa siku yetu ambaye tulikuwa tuifundishe, Ina maana kesho ni siku ya mafundisho, maswali ni hiyo siku nyingine. Ijumaa. Kuna mtu ana swali? Swali. Sabato ya Mungu watu wameijua. Sabato ya Mungu ni siku ya Jumamosi. Sabato ya Mungu ni siku ya Jumamosi. Hakuna roho wa Mungu anaangusha mtu. Ati unaaguka. Ujue umepewa shetani hapo hapo. Ukienda tu mahali wanapewa receive, wanaaguka. Ujue basi huyo mchungaji anapea watu pepo. Hakuna mtu anakufa anaenda peponi atimuweke mahali pema peponi. Huo ni uongo. Mtu akifa kaburini. Anataka kuniambia hata watu wote wanakufa wanaenda biguni, wanaenda biguni. Kila mtu mkizika weka biguni, weka biguni. Mungu ndiye atamwambia ati mwenye ataweka binguni na mwenye atapeleka jehanamu. Si anajua? Sasa mkienda kuzika ati Mungu muweke mahali pema peponi. Ukikufa matendo yako yote inakufuata. Kuna siku ya ufufuo. Watu watafufuliwa wawekwe motoni uzima, watu watafufuliwa waingie katika uzima, ufufuo wa kwanza. Waingie motoni, ufufuo wa pili. Basi kuna swali? Kuna yule alikuwa na 14:5 Warumi. Anasema kuna mtu anaweza weka siku zake za ibada. Unaweza weka siku yako ya ibada tu. Ukitaka kuweka Monday unaweka. Ukitaka kuweka Tuesday unaweka. Anaongea sana. Na anaongea sana. Swali hali ya wafu ulizeni. Utatu ulizeni. Karibu. Ni ile kitu pale.
Njoo hapa.
Unajua na walevi wanakuwa watu wa ajabu.
Alafu kumbuke ukumbuke saa 3.
Lakini wacha akuwe hajakunywa. Ananyamaza kama maji iko kwa mtungi. Lakini wacha akunywe kidogo. Aibu yote inaenda. Haya, mwingine mwenye swali?
Alafu kumbuke saa 3.
Nakumbuka. Nakumbuka. Nani mwenye swali? Swali. Basi. Haya. Ujue Mungu anawagoja. Nyinyi watu wa hapa, mjue Mungu anawagoja. Muamini injili hii, Mungu awatumie kufanya injili hii ienee sehemu hii. Kwa hivyo usije ukakaa. Mpe maiki. Habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Ndacha. Na wewe?
Naitwa Samuel.
Samueli, una swali gani? Ongea kwa nguvu.
Siku ya kuabudu ambayo ni Sabato. Sijaelewa mzuri kwa Biblia, labda
Ati?
siku ya kuabudu ambayo ni Sabato. Sijaelewa, huenda unisomee maandiko unithibitishie ni Jumamosi ama ni
Oh, na hiki kuthibitishia ni Jumamosi. Jumamosi tutakuwa na wewe kwa kanisa.
kuna uwezekano.
Haya, mpe maiki sasa. Msemaji, kwanza nipe Mwanzo 2:1.
Naam. 2:1.
Mwanzo.
Basi mbingu na nchi zilimalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Aha. Maliza. Aliye?
Aliyoiumba na kuifanya.
Maliza.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akabarikia siku ya saba.
akaitakasa.
Kwa hivyo siku ya Mungu kwanza iliyobarikiwa na ikatakaswa ni siku ya saba. Tukubaliane. Tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo? Ni siku ya saba imebarikiwa.
So
Mimi nataka kwanza unijibu swali.
ni siku ya saba.
Hiyo tukubaliane ni ya saba, si ndio?
Ndio.
Sasa tunatafuta hiyo siku ya saba ni lini?
Yeah.
Haya, mpe. Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Maliza.
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mpe maiki sasa. Sasa tumepewa tena jina ya hiyo siku ya saba, inaitwa siku ya Sabato, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo siku ya saba ndio siku ya Sabato.
Ndio.
Si tumekubaliana hapo?
Nakubaliana.
Haya, mpe sasa tuitafute ni gani. Nisaidie Luka 23:52 Mpaka 54.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu.
Maliza. Safi.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio. Ambalo Maliza.
Na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Alafu Mpe maiki. Hapa tumeambiwa Yesu aliwekwa kaburini siku ya maandalio na Sabato ikaanza kufuata. Kwa hivyo siku ya Sabato iko mbele ya siku ya maandalio ambaye Yesu alienda kaburini. Si ni kweli?
Ndio kweli.
Kwa hivyo hii siku ya maandalio ndio tunataka jina lake.
Yeah.
Tukijua jina ya siku ya maandalio tutajua Sabato iko hapo mbele.
Kweli.
Si ni kweli ndugu zangu?
Yeah.
Haya, nisaidie Biblia ya Kiingereza iko hapo. Nisomee Luka hiyo hiyo 24:54. Nataka tu hiyo siku ya maandalio inaitwaje?
It was Friday and the Sabbath was about to begin.
Wewe nimekuambia usome Biblia gani kama huu? Siku ya Friday ni ya maandalio. Mimi sikutaka siku ya hizo alikuwa Friday. Nichukulie Biblia ya Kiingereza. Hii ni gani? Ni hiyo? Ehe, soma.
Inasema.
Inasemaje?
It was Friday.
Ndio.
And the Sabbath about to begin.
was
Inasema It was Friday.
ndio.
Unataka 23 ngapi?
Unajua nimekwambia 54. Kuna kitu ambayo iko hapo mimi nataka.
Inasema ama tuanze juu. This was done late on Friday afternoon.
Ni hapo nataka. Hiyo ni aya gani?
53.
Oh, ni 53.
Ndio.
Oh, hapo ndio nilikuwa nataka.
This was done late on Friday afternoon.
Ndio.
The day of preparation.
Kwa hivyo Friday ndio the day Na tumeambiwa Yesu alikufa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
of preparation. Kuingia.
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya siku ya maandalio ambayo tumeambiwa ni Kwa hivyo tukitoka Friday tunaingia Kama ile siku iko mbele ya Friday unaitaka boga, hiyo ndio Sabato.
Friday. Sabato.
Sasa wewe hiyo siku iko mbele ya Friday unaitaka aje?
Saturday.
Ambaye Biblia inahitaji Kwa hivyo Sabato ni lini?
Sabato. Saturday.
Ina kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili hiyo hiyo. Nipe habari njema kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili hiyo 54.
Inasema
53 na 54.
Inasema hivi.
Inasemaje?
24:53.
Luka 23:53, Luka 23:53 na 54.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani.
Ndio.
Akauzungushia sanda ya kitani. Akaweka katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba.
Maliza.
Ambalo lilikuwa limetumika.
Maliza.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Na maandalio ya siku ya Sabato inasema yalikuwa yanaanza.
yalikuwa Kwa hivyo hiyo siku Yesu alikufa ilikuwa na Sabato ilikuwa inafanyaje?
Ijumaa Inaanza kuingia.
Unaona ukisoma 55 wale wanawake walienda kaburini wakaenda wakaona mwili wake vile ulivyowekwa. Waliporudi nyumbani kwao watafute mafuta ya kuja kupaka mwili wa Yesu. Walipoenda Sabato ikafika hawakurudi. Walirudi Sunday asubuhi. Mumeelewa? Umeelewa ndugu yangu?
Nimeelewa.
Kwa hivyo Sabato tukutane wapi? Kwa hivyo tumekubaliana nyinyi nyote ya kwamba Sabato ya Mungu ni lini?
Jumamosi.
Haya, nisaidie 31:15 kutoka.
Kazi itafanywa siku sita.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
Mimi nawauliza nyote mnaonisikiliza. Ile siku ambaye ni ya saba kwa mujibu wa Biblia ni lini? Ni Jumamosi, ndio? Ambaye Mungu amesema ni Sabato ya kustarehe kabisa. Haya, endelea na andiko.
Takatifu kwa Bwana.
Kwa hivyo ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana, si ndio? Aha.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
ndio Kwa hivyo watu wote wanafanyaga kazi Sabato wanangojea nini?
Kifo.
Mko tayari? Sasa itabidi mubadilishe. Itabidi tu mbadilishe. Maana huyo ni Mungu amesema na abadiliki. Amesema hivyo. Sasa kwa sababu Mungu alisema hivyo, sasa shetani kupitia hii mamlaka akaja akabadilisha, akaweka Sunday.
Sasa watu wanafanyaga kazi Saturday, kwanza wanakuwa wamemwasi Mungu tayari. Alafu wanaenda Sunday watu walio asi. Umeelewa shida ya Sunday? Shida ya Sunday ni hiyo. Ukitaka kwenda kanisa hata Monday enda. Hata Tuesday enda, lakini si amri. Lakini amri ambayo Mungu ameweka ni ikifika tu Jumamosi usifanye kazi. Na Sabato imewekewa watu ambao wanafanya kazi. Fanya kazi siku sita, ikifika siku ya saba ni Sabato ya Mungu. Usifanye kazi. Na siku Yesu atakuja, watu wote wanafanya kazi Sabato, ataua. Wote. Na ni andiko, si mimi. Useme ati huyo mtu alikuwa pale alisema watu wanafanya kazi Sabato watauawa. Nimesoma andiko, sijasoma. Kwa hivyo mseme, msikisema mseme alisoma, si alisema. Mpe maiki huyo. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Dasha.
Naitwa Mose.
Mose, swali yako?
Swali yangu, makanisa duniani siko mengi.
Yako mengi.
Hata tukizaliwa tuliyapata.
Ndio.
Wazazi wetu na wale walikuwa na wao.
Ndio.
Mimi nauliza swali. Kama tulipata hiyo madhehebu ziko na wazazi wetu na wale watangulizi, wazazi wetu ndio watakuwa wajinga ama sisi ambao tulizaliwa?
Mpe huyo 3:17 Matendo ya Mitume.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa
Ndio. Nisaidie 3:30 17:30. Hebu angalia.
17:30.
17:30.
Hii Matendo.
Matendo ya Mitume.
Inasema,
Nasemaje? Unajua ameuliza swali kama wazazi wao ndio wajinga ama ni wao wajinga. Si ndio ameuliza swali? 17:30.
Inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Inasemaje? Nani walikuwa wajinga mbe maiki? Kwa mujibu wa hiyo andiko. Hapana. Rudia andiko asome asikie vizuri. 17:30.
Basi zamani zile za ujinga.
Kumbe wale walikuwa zama za nini?
Za ujinga.
Za ujinga. Lakini saa hii kila mtu amesoma. Au hautaikani wenyi nyinyi ndio mnatakikana mtubu. Wale wataenda mbinguni kwa sababu Mungu alijua ujinga wao.
Sasa tuwaache.
Wale Mungu aliwaongoza katika dhamiri zao. Unaona? Lakini saa hii si wewe unasomaka Biblia? Si unasomaga? Mike, tumia microphone.
Sasa
Si wewe unasomaka Biblia? Tumia microphone. Wewe si unasomaga Biblia?
ndio.
Babu yako alikuwa anasoma?
Hajaisoma.
Sasa kati ya wewe na babu yako nani anaelewa?
Hapo ni mimi.
Ni wewe. Wewe ndio unaelewa kwa sababu unasoma. Ndio Biblia inasema zamani zile za ujinga alijifanya kuwa hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu. Umeelewa?
Iko sawa. Sasa tuwaite wajinga.
Sio mimi nimewaita. Mungu amesema zamani zile zilikuwa za ujinga, walikuwa hawajasoma, lakini saa hii tumesoma.
Sasa tuwafundishe.
Tutawafundishaje na wamekufa? Wale wako hai tunawafundisha wale wako hai. Na watubu.
Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Dasha.
Naitwa Ben.
Ben, swali yako?
Nauliza. Umesema juzi nimekusikiza tangu wakati ulianza. Ukasema makanisa yote yenye iko hapa chini duniani, madhehebu yote yako chini ya hiyo mnyama.
Madhehebu. Kabisa yako hapa.
Kwa hivyo watu wote wenye wanaenda hiyo madhehebu wakae nyumbani ama wafanye nini?
Mpe maiki sasa. 18:4 Ufunuo Yohana.
Ninasema
Unaona Yohana alipokuja hakwenda kwa hiyo madhehebu. Alikuwa anaitwa mtu aliaye nyikani. Ndio unaona hata saa hivi tunahubiri hatuna dhehebu. Ndio tunawaambia kujeni kwa ile nini shule. Si ati ya kwamba kuna kiwanja tumenunua hapa tumejenga mahali. Tunawaambia kujeni kwa ile shule, mmehitaje?
Loyopo. Loyopo.
Royopo. Tumetafuta hapo darasa moja hapo hall hapo Royopo, ili watu ambao wataamini wakuje Royopo. Soma hiyo.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake watu wangu.
Ikisemaje? Enyi mbe Mike, Mungu anawaita tu mtoke huko.
Sasa nauliza, watu dunia mzima watakuja kwa hiyo shule nasema leo?
Hapana, Mungu amejaza watu wake dunia mzima, hakuna mahali hakuna ujumbe. Hapa unaona hapa Lodwar, ujumbe huo Mungu Kitale kunao ujumbe huu unaendelea. Maana Mungu ana wajumbe dunia mzima. Sasa wewe ukikubali ukweli na mtu wako Marekani akubali ukweli, si wewe umekubali ukweli? Na mwenye wako Marekani si ana ukweli? Kuna ukweli mbili, si ni ukweli moja? Si mnaongozwa na roho moja? Sasa mnakuwa kanisa moja la kidunia. Kanisa la Mungu la duniani halijengwi na mabati, linajengwa na waaminio ukweli na wanaunganishwa na Roho Mtakatifu, wanakuwa kanisa moja la kidunia.
Kwa hivyo nauliza swali lingine la mwisho.
Ndio.
Hii kusherehekea na Yesu Kristo, ni ukweli alizaliwa hiyo siku ama ni watu wanabahatisha?
Hiyo ni uongo tu. 52:31 Yeremia.
Inasema 52.
Inasemaje? 31 Yeremia.
Inasema hivi.
Inasemaje?
52:31 Yeremia.
Safi.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Twende. Ndio. Disemba. 25 Disemba. Alifanyaje? Kufanyaje? Mbe maiki. Kwa hivyo hiyo siku ya 25 ni mtu alitolewa wapi?
Alitolewa jela.
Si Yesu alifanyaje?
Alizaliwa.
Hiyo ni uongo tu. Hiyo ni sikukuu ya wapagani. Sasa mimi nataka niulize, ni watu wangapi ambao watakuja pale kwa ile darasa pale iliyopo tuendelee kujifundisha Biblia pamoja? Mtakuja? Si mtakuwa mnakuja kule? Tunasoma neno la Mungu bila kuficha chochote. Pale unapewa ruhusa kuuliza chochote, kusoma chochote. Lakini sabato ya Mungu inaanza jioni Friday, inaisha jioni Saturday. Kwa hivyo unapofika Friday jioni unajitayarisha kwa ajili ya sabato. Tunaelewana ndugu zangu? Ayambe huyo. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Isaac. Isaac.
Isaac, swali yako.
Swali yangu ilikuwa inakuja hivi. Maana nikachanganyikiwa kidogo tu kusikiliza.
Uliza tu. Uliza tu.
Ukasema siku ya Sabato mtu akienda kufanya kazi ama wenye wafanya kazi siku ya Sabato watauawa.
Si mimi nimesema, ni Mungu amesema.
Haya, Yesu Kristo alipoenda sinagogi akawa ni siku ya Sabato, akawa amepatiwa ile nini Biblia kitabu, akasoma kamaliza. Wakati anatoka pale, kuna mama alikuwa na nini, kaja Yesu akamponya siku ya Sabato, ndio wakakosana, anafanya kazi siku ya Sabato. Akasema huwezi muacha punda wako asile ama umfungie, sababu ni siku ya Sabato.
Yesu kidogo, kuna kitu moja unatakana uelewe.
Yesu mwenyewe
Huyo mtu ambaye alikuwa mgonjwa Yesu akamponya siku ya Sabato. Yesu alimlipisha pesa?
Hakumlipisha.
Kwa hivyo Yesu alifanya kazi ya Mungu ya kuponya huyo mtu, huyo aliyekuwa na
Na sasa atawawa sababu alifanya hiyo.
Yesu hajafanya kazi yake, hakuna pesa alilipwa. Sabato ya Mungu ako sawa aje? Sema ako sawa aje? Kazi ambayo unaambiwa usifanye kazi ya siku ya Sabato ni kazi yako. Kazi yako mwenyewe, si kazi ya Mungu. Hata wewe ukiwa kuna mtu mgonjwa siku ya Sabato, unaruhusiwa kwenda kumuona kwa hospitali ama kumshughulikia, lakini usimuombe pesa. Ukimuomba pesa itakuwa ni kazi yako, lakini ukimshughulikia Sabato inafanyika kazi kama hiyo. Umeelewa mtumishi? Umeelewa?
Hapo bado umenichanganya kidogo.
Sasa unachanganyika wapi? Yesu siku ya Sabato aliponya watu.
Imeandikwa pia unapopumzika siku ya Sabato, kitu chochote chako usifanye kazi, punda isifanye kazi, ng'ombe isifanye kazi.
Si ndio? Si ndio?
Lakini Yesu mwenyewe akamponya siku ya Sabato ni kazi.
Inasema Marko 3:3. Inasema akawaambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati.
Akauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza.
Tunaona siku ya Sabato ni siku ya kutenda mema, si ya kuua.
Na ni kazi.
Ni kazi. Alilipwa pesa ngapi? Ndio ikakuwa kazi yake.
Kazi ni kazi, kazi sio hata naweza fanya bure.
Mpe huyo usikie. 58, nisaidie, 58. Usitoke hapo. Usitoke hapo nikuonyeshe. Usitoke hapo. 58:13 Isaya.
Inalimu
Ile kazi unakatazwa kufanya ni yako. Sikia andiko
58:13 mwalimu Isaya.
Safi.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe
Maliza. Ndio. Maliza. Ndio. Kumbe Sabato inakatazwa kufanya njia zako.
mwenyewe mwenyewe.
Kufanya njia zako. Unaweza kufanya hata mimi saa hii. Unaona hii gari yangu hii? Ninaenda Sabato nipate mtu mgonjwa hapa.
Na
Siku ya Sabato nitamchukua hapa, nimpeleke hospitali, nimshughulikie na nirudi niende Sabato yangu. Hiyo inakubaliwa na Mungu.
haya, asante, hapo tumemaliza.
Lakini yako wewe mwenyewe.
Afanye.
Kwa mfano, si kuna mtu ambaye muda sena anaamkia hapa anatafuta mkate wake wa kila siku. Hiyo unakatazwa usifanye, ufanye siku sita tu.
Haya, swali lingine ambaye wewe mwenyewe tayari hapa tena nimekusikia ukiongea, ukasema siku ya Sabato au waliokuwa wazazi wetu hawakwenda shule, hawaijui.
Ndio. Niambie ni gani?
Wewe mwenye umesoma unaijua, uitimize. Ndivyo ulivyoongea pale. Na Mungu mwenyewe mwenye kuumba huyu ambaye ni mjinga, siku ya kwanza Mungu akamuumba binadamu. Binadamu hakuwa na akili, maana kwa kawaida hao ni wajinga hao waliopita, si ndio? Haya, huyu ambaye tayari ashaumbwa akaambiwa leo ni siku ya kwanza, ajui hiyo siku ya Sabato, maana aliambiwa leo ni siku ya kwanza. Siku ya pili kaenda, siku ya tatu. Haya, akaambiwa keep the Sabbath day holy. Hakuambiwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Hakuambiwa hilo. Saa hizi tunajua Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Nani akalete Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na tukamuita yule mwenye alikuwa na hesabu kwa majira, yeye ni mjinga, sisi tulisoma sana.
Sija kidogo kuna kwanza, kitu ya kwanza unatakikana uelewe hivi. Na nashukuru kwa sababu ya mawazo yako yako tapu, lakini uchunge ndio usije ukatoka nje ya mawazo ya Mungu. Sawa ndugu yangu? Sikiliza kidogo. Unaona akina Adam na mitume na manabii wote hakuna waliochanganyikiwa kuhusu Sabato. Ndio unaona kwa hii Biblia, sikiliza vizuri. Kwa hii Biblia hakuna mtu hata mmoja amewahi uliza Sabato ni lini. Kwa hii Biblia hii. Maana wote wanajua. Sasa sababu ya hawa ambao tunaongelea ambao ni mababu zetu ni kwa sababu ya huyu mnyama huyu. Huyu alipokuwa alikoroa ukweli. Kikaingia kipindi kinaitwa zama za giza. Watu wakakuwa confused. Unaona? Sasa wakawa hawasomi Biblia. Ishafichwa. Sawa? Ikafika kipindi ambaye hata hawasomi. Unaona? Sasa wakati watu wamekuja wakaanza kusoma Biblia ndio wakaelewa.
Kaelewa.
Sasa hawa watu ambao walikuwa hawajui kwa sababu hawajui kusoma.
Kusoma.
Mungu anasema zamani hizo alifanya kama haoni. Lakini saa hii tumekuja tukasoma Biblia tukajua sabato ya nani? Ya Mungu, tunairudia kama ilivyokuwa kwa mitume. Unaona ndugu yangu?
Ndivyo.
Kwa hivyo huwezi kujifananisha na wao. Unaona? Lakini wale wote wa Biblia wote wanajua. Sasa tukija katika Monday, Tuesday, Wednesday, hizo si siku ambazo zilikuwa wakati wa Adam.
Ndivyo.
Zimekuja zikaingilia katika ufalme huu ambao ni ufalme huu wa Wagiriki hapa. Ndio siku zimekuja kupewa majina. Lakini hazikubadilishwa. Ndio zilikuwa zinaitwa 1 2 3. Yenye ilikuwa inaitwa 1 ikaitwa Sunday. Unaona? Hawakubadilisha, wakazipea jina.
Maji.
Kwa hivyo siku ya kwanza ikapewa jina Sunday. Sawa?
Ndivyo.
Kulingana na miungu yao. Kwa hivyo tunapokuja sisi tunatumia ile ile kalenda ya zamani ambayo inasema siku ya kwanza ni Sunday. Unaona Biblia inakubali. Biblia inaandika Sunday Yesu kafufuka, siku ya kwanza ya juma. Sabato ni Jumamosi ambaye ni siku ya saba. Mungu hata haiti hapo kwa Biblia Sabato Jumamosi.
Anaita tu Sabbath day, siku ya saba. Hivyo tu.
Alafu sisi tukawa namna gani tukafuata hayo?
Sisi unajua, hebu sikiliza.
Hiyo masiku.
Hata saa hii ukisema, unajua kuna kwa mfano kwetu Ukikuyuni.
Ndio.
Kwetu Ukikuyuni mpaka wa leo hatuitagi Monday, Tuesday, Wednesday. Tunaitaga wa mbere, wa keri, wa gatatu, wa kana, wa gatano, wa gatandatu, wa mugwanja mpaka wa leo. Unaona? Nani wengi hata Waarabu. Waarabu hawaiti Monday, Tuesday, Wednesday. Lakini siku ya saba wanaita Sabbath mpaka wa leo. Unaona?
Haya. Sawa, nimeridhika hapo lakini sio sana vile.
Mtihani. Ni sawa, wewe endelea kusoma utaridhika tu. Haya. Sasa bado leo tuna mkutano usiku saa 3, kwa hivyo tunataka tuende tufanye maandalizi. Mimi kitu ningewaomba ni hii. Katika makanisa yote mimi najua mahali ambapo mtaweza kupewa uhuru wa dhamiri. Yaani unaweza kuleta hoja yako na ikafanywa utafiti mkaisoma, ni hapo ninawaambia muende. Sawa ndugu zangu? Na hapo tunaweza kuwa, hata mimi naweza kutoka Nairobi nijue kwamba kuna kundi la Mungu liko Lodwar, ninaweza kuja nipate mahali nitawapata, kwa sababu si kila siku nitakuja kufanya mkutano hivi. Lakini hapo nitakuwa nawapata, najua Sabato mko wapi? Mko hapo. Hata naweza kuwa na mjumbe aliye na ujumbe wa Mungu, mtu anaweza kumtuma kutoka Nairobi anamwambia enda Lodwar, siku ya Sabato utawapata mahali. Tuko pamoja? Watu wangapi ambao watakuja tukutane na wao hapo? Wacha niwaombee. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya hawa wote wamechukua mikono juu, kwa sababu ya kukubali kujiunga na kundi lako la Sabato. Sabato ni shule ambaye Bwana uliiweka ili watu waweze kuelimika kukuhusu. Wajalie nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi. Jina lako liweze kutukuzwa, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Mubarikiwe, mubarikiwe sana na muweze kuwa na usiku mwema.